Naam, mtazamaji anayekalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni mwenzangu Demen Evans. Karibu kwa taarifa kamili. Maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo miili ya wanaume watatu waliouawa imepatikana katika msitu wa Dundori katika kaunti ya Nakuru. Miili ya watatu hao imepatikana na wakazi jana jioni, huku ripoti ya awali ya polisi ikishuku kwamba huenda waliuawa kwingineko na kisha kutupwa katika msitu huo. Sakali Dalmas anatufungulia taarifa hizi.
Wakazi wa Dundori katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wameshtushwa na tukio la kupatikana kwa miili mitatu ya wanaume waliouawa na kutupwa katika msitu wa Dundori. Miili hiyo mitatu ilipatikana imetupwa katika shimo moja katika barabara ya Nakuru Dundori katika sehemu ya nje ya msitu Dundori, na wakazi walioripoti tukio hilo kwa polisi Ijumaa jioni. Kamanda wa polisi Nakuru Kaskazini Samson Andanje amesema watatu hao huenda ikawa waliuawa kwingineko na kisha kutupwa katika eneo hili.
Tumepokea habari kutoka kwa area assistant chief kwamba kuna watu walikuwa wanafyeka along the road na wakawa na uwezo ya kuona kwamba miili zilikuwa zimetupwa kando ya msitu kwa depression ama kwa kashimo. So wakati polisi tulipata ujumbe, tulienda kwa scene, tukaangalia miili. Tulikuwa na miili tatu, middle aged men.
Kamanda Andanje amesema kuwa watatu hao sio wenyeji wa eneo hili kutokana na kuwa hakuna taarifa yoyote ya watu walioripotiwa kupotea miongoni mwa wenyeji, akiahidi uchunguzi zaidi kuhusiana na kisa hiki.
We don't have any report of a missing person within my area. So I believe maybe they were killed somewhere else and dumped along the road. But for now, we have picked the bodies, taken to the city, to the mortuary, and investigation on and waiting for post.